Naam, washukiwa wawili wametiwa nguvuni kuhusiana na wizi wa mita, mifereji na mabomba ya maji yanayomilikiwa na kampuni ya usambazaji maji ya Murang'a MUWASCO.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Daniel Ng'ang'a, kampuni hiyo inakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 4 kutokana na wizi.
Katika kituo cha polisi cha Murang'a, washukiwa wawili wanaoshukiwa kuiba vifaa kutoka kampuni ya usambazaji maji ya Murang'a MUWASCO wanafikishwa kituoni wakiwa wamefungwa pingu mikononi. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Benjamin Kimwele amesema kukamatwa kwa wawili hao kunahusiana na wizi wa vifaa vya usambazaji maji vya kampuni ya MUWASCO, na akiwahakikishia wakazi kwamba msako mkali bado unaendelea wa kuwasaka wahalifu wengine.
We will continue. We are going to continue and make sure to ensure that within Murang'a, the complaints of theft of meter equipment and anything else that is associated with the water is coming to the stop.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya MUWASCO Daniel Ng'ang'a alisema kuwa katika muda wa miezi 6 iliyopita zaidi ya mitambo 600 ya maji imeibwa, mbali na mabomba ya maji na mifereji.
At yesterday, we worked very closely with our security agencies led by the county commander. We were able to go around town and security agencies have been able to comprehend 3, and we expect the issue is the cartels are brought to book.
Alitoa wito kwa wakazi katika eneo hilo kushirikiana na maafisa wa usalama wanaojizatiti kukomesha visa vya wizi na uharibifu ambavyo huenda vikawasababishia tatizo la uhaba wa maji.
Equipment zikiharibiwa, sisi ndio tunaumia zaidi. Tumeona wakati mwingi maji inakatika sababu pande fulani sababu ya hiyo equipment kuchukuliwa na wezi. Sasa tunauliza security agencies tukishikana pamoja na wananchi tuangalie hii maneno.
Kufikia sasa, kampuni hiyo inakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 4. Opicho Chemtai, Darubini Wikendi.